Katika mwendelezo wa kuhabarishana kupitia habari zetu mbalimbali, tupate pia kujifunza na kupata kujua nchi 10 ambazo ni vigumu kwa mwanaume kupata mwanamke wa kumwoa. Japokuwa inafahamika kwamba katika jumla idadi ya watu bilioni 7.5 waliopo dunia hii ya leo, idadi ya wanaume na wanawake inapishana kwa kiasi kidogo. Zipo baadhi ya nchi ambazo wanaume ni wengi kuliko wanawake, kiasi kwamba inakuwa kazi ngumu kweli kweli kumpata mwanamke wa kuoa. Nchi ya kwanza ni Sweden. Nchi ya Sweden inaelezwa kwamba idadi ya wanaume inazidi kwa 12,000 zaidi ya idadi ya wanawake waliopo, na kundi kubwa ni la vijana. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka zaidi, kwa hivyo wanaume wengi wanajikuta katika wakati mgumu wa kupata wachumba wa kuingia nao kwenye ndoa. Sababu nyingine inatajwa kwamba ni ongezeko la wahamiaji kutoka kwenye nchi zenye vita ambao wanapata hifadhi kwenye nchi hiyo na baadaye kupewa uraia. Ongezeko la wahamiaji limesababisha wananchi wengi wa Sweden wasiotaka shida kuhamia kwenye nchi nyingine zisizo na idadi kubwa ya wahamiaji, na wengi wanaondoka ni wasichana. Nchi nyingine ni Afghanistan. Kabla ya nchi ya Afghanistan kukumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, ilikuwa ikisifika kwa kuwa na wanawake wengi warembo, wazuri waliokuwa wakionekana kwa wingi mtaani, hasa katika jiji la Kabul. Hata hivyo, tangu machafuko yakumbe nchi hiyo, idadi ya wanawake imepungua sana. Sababu kubwa ni kwamba wanawake wengi na watoto wamekimbia nchi kutokana na vita na kwenda kutafuta hifadhi katika nchi za usalama. Je, wanakimbia kwa sababu wanaogopa vita? Hatujui. Tuendelee kujifunza pamoja. Nigeria. Nchini Nigeria, uwiano kati ya wanawake na wanaume haupo sawa. Wanaume ni wengi kuliko wanawake, na sababu kubwa inatajwa kwamba wanawake wa Kinigeria wamekuwa wakikimbia nchi yao na kwenda kutafuta hifadhi kwenye mataifa mengine kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kukimbia ndoa za utotoni, tohara za wanawake na hali ngumu ya kimaisha. Hivi karibuni serikali ya nchi hiyo ilielezea kuhusu tatizo la vijana wengi waliofikia umri wa kuoa kukosa wanawake wa kuwaoa. Nchi nyingine ni Ugiriki. Kwa kipindi kirefu nchi ya Ugiriki ilikuwa ikitumika kama kituo cha watu wanaotoka Ulaya, hasa katika nchi za Uingereza na Ufaransa kwenda kwenye mabara mengine. Kutokana na uzuri wa hali ya hewa ya Ugiriki pamoja na mandhari yake, wasafiri wengi wakawa wanavutiwa kuendelea kukaa kwenye nchi hiyo, na baadaye idadi ya wahamiaji kutoka kwenye mataifa makubwa ya Ulaya iliongezeka na wengine kati yao walikuwa ni wanaume. Hali hii imeendelea hivyo kwa miaka mingi na kusababisha idadi ya wanawake kutosheleza idadi ya wanaume wanaozidi kuongezeka kila kukicha. Hivi sasa ni vigumu sana kupata mke wa kuoa nchini Ugiriki. Nchi nyingine ni Misri. Misri ni moja ya nchi yenye idadi kubwa ya watu wenye nchi ya Kiarabu na barani Afrika. Kama zilivyo nchi nyingine za Kiarabu, wanawake wanatakiwa kufanya shughuli za nyumbani tu na kutoonekana hovyo mitaani. Wengi wameitumia fursa hii kujiendeleza kielimu wakiwa majumbani, na wanawake wengi wa Misri ni wasomi wenye digrii kadhaa walizozipata kwa kujiendeleza wakiwa majumbani mwao na baadaye kwenda vyuo vikuu. Hali hiyo imesababisha wanawake wengi wasomi kuanza kutafuta ajira nje ya nchi, ambapo wanawake wana uhuru zaidi na tayari wengi wameondoka na kwenda kufanya kazi mbalimbali kulingana na elimu zao, hali iliyosababisha wanawake wengi wapate kazi kweli kweli. Wanaposaka wanawake wa kuwaoa hawatawapata. Nchi nyingine ni China. China ndio nchi yenye watu wengi kuliko wote duniani, lakini katika idadi ya watu wote nchini humo wanaume wanawazidi wanawake kwa idadi ya watu milioni 40. Tofauti hii ni kubwa kati ya idadi ya wanawake na wanaume imesababishwa na Wachina huwa na kawaida ya kuchagua watoto, na mwanamke anapokuwa na ujauzito wa mtoto wa kike hulazimishwa kutoa ujauzito huo.
kwani Wachina wengi wanaamini kwamba mtoto wa kiume ndiye mwenye thamani katika jamii. Hali hiyo imesababisha uhaba mkubwa wa wanawake mitaani kiasi cha serikali kuingilia kati, na sasa vijana wa kiume kutoka China wanaruhusiwa kwenda kutafuta wanawake nchini Urusi ambapo kuna uhaba wa wanaume. Nchi nyingine ni Marekani. Yawezekana ukashangazwa na kusikia kwamba nchini Marekani nako kuna uhaba mkubwa wa wanawake. Ukweli ni kwamba katika baadhi ya majimbo idadi ya wanawake ni ndogo kuliko wanaume. Kwa mfano, katika majiji ya Los Angeles na Las Vegas idadi ya wanawake ni ndogo kuliko wanaume kwa wastani wa wanaume 157 na kwa wanawake 151. Hali inayofanya iwe ngumu kupata wasichana wazuri wa kuoa. Nchi nyingine ni India. India ni miongoni mwa nchi zenye watu wengi zaidi duniani na inatarajiwa kwamba ifikapo mwaka 2024 itaizidi China. Licha ya idadi hiyo kubwa ya watu, India ina uhaba mkubwa wa wanawake kutokana na mila potofu ya nchi hiyo kwamba watoto wa kiume wana umuhimu sana kuliko wa kike, wakiamini kwamba wana msaada mkubwa sana katika familia pale wanapofikiri umri wa kujitegemea. Wanaume wanaowazidi wanawake kwa idadi ya watu nchini China ni zaidi ya milioni 37, hali inayofanya iwe vigumu sana kupata mke wa kuoa nchini India. Nchi zingine ni kwenye Falme za Kiarabu. Katika kipindi cha karne ya 20, Falme za Kiarabu zilikuwa na idadi ya watu 40,000 tu. Kati ya hao wanawake walikuwa 22,000. Hata hivyo, ugunduzi wa mafuta umesababisha nchi hiyo ibadilike haraka na wahamiaji wengi kutoka nchi mbalimbali, wengi wakiwa ni wanaume ambao wamejazana nchini humo kutafuta maisha. Hali hiyo imesababisha kuwe na uhaba mkubwa wa wanawake, jambo linalowapa shida wanaume wanapofikia umri wa kuoa. Nchi ya mwisho ni Qatar. Nchi ya Qatar ni miongoni mwa nchi zenye utajiri mkubwa wa mafuta pia, kama ilivyo kwa Falme za Kiarabu, lakini kijiografia ina eneo dogo na wananchi wazao wachache walioko katika nchi hii. Hata hivyo, kutokana na utajiri wa mafuta imepiga hatua kubwa kimaendeleo, hali ambayo imesababisha wahamiaji wengi kukimbia na kutafuta maisha. Matokeo yake, wanaume wamekuwa wengi, wastani wa 3 kwa 1. Katika kila watu wanne na watatu ni wanaume na mmoja mwanamke tu, na kuifanya kuwa nchi yenye wanawake wachache zaidi duniani. Hivyo basi, tumepata kujifunza kuona namna ambavyo kuna nchi ambazo wanaume wanateseka kuwapata wanawake wa kuoa. Kwa habari nyinginezo nyingi, usikose kuendelea kujifunza nasi.